Lazima tukubali kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao una vitu vya kutisha sana na una siri ambazo wengi hawazifahamu, na muda mwingi tumejikuta tukijumuishwa kwenye ajenda mbalimbali za kishetani bila kujua. Na hii inatokana na siri kubwa iliyowekwa kwenye ajenda hizo ili kuweza kuwavuta watu wengi bila wao kujua. Katika karne hii ya 21, matumizi ya internet yamekuwa ni makubwa sana, na hivyo watu wanatumia muda mwingi kutumia vifaa vya kielektroniki ambavyo vinawawezesha kutumia internet kama vile kompyuta pamoja na simu za mkononi. Na katika kutambua matumizi makubwa ya internet kwa binadamu, Freemasonry wamejua kuna fursa kubwa ya kuweza kuleta mambo mbalimbali na ajenda kupitia internet. Hivi sasa wengi tunaitumia kampuni ya Google ambayo imekuwa na bidhaa zake nyingi tu ambazo zinasaidia katika matumizi ya interneti, na hii ikiwemo utumaji wa barua pepe kupitia bidhaa yao ya Gmail. Lakini pia kwa wale wanaotaka kutafuta matilio mbalimbali, wamekuwa wakitumia kifaa ambacho kinatumika kutafuta matilio hayo, au kwa Kiingereza wanasema search engine, ambayo ni Google Chrome. Na endapo utahitaji kupakua application mbalimbali, lazima utumie Google Play Store. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kwenda kutembea sehemu mbalimbali na hawajui ramani, wamekuwa wakitumia Google Maps. Licha ya msaada mkubwa ambao watu wanapata kutoka kwenye bidhaa hizi, lakini ni wachache sana wanaofahamu ajenda ya siri iliyofichwa kupitia nembo za bidhaa hizo. Na ulimwengu wa Freemasonry umetawaliwa na alama mbalimbali ambazo zinaleta maana, na kama uzifahamu alama hizi, itakuwa ni vigumu sana wewe kufahamu kwamba bidhaa hii inamilikiwa na Freemasonry. Tukianza na bidhaa ya kwanza ambayo ni Gmail. Ukiitazama nembo ya Gmail unaweza ukapata idea kwamba hii ni bahasha. Lakini katika mshangao mkubwa, ukiichukua alama hii na ukiilinganisha na zile apron ambazo wanavaa Freemasonry, hazina tofauti, na apron hizi zinaitwa Masonic Royal Apron. Wamekuwa wakivaa Freemasonry kwenye ibada zao pamoja na mikutano mbalimbali ambao wamekuwa wakitumia. Je, unahisi mfanano huu utakuwa ni wa bahati mbaya? La hasha! Kampuni ya Google imekuwa ikiweka nembo ya Freemasonry Royal Apron, au tuseme apron za Kifreemason, kwenye nembo zake mbalimbali ikiwemo ya Gmail. Kama hiyo haitoshi, kupitia nembo ya search engine ya Google Chrome unaweza ukaona ni nembo ambayo haina maana fulani, lakini ukichukua namba 666 ambazo ni namba za shetani, ukizipachika pale zinakaa vizuri kabisa. Na hii ni kwamba namba 666 ambayo ni namba ya shetani imefichwa kupitia nembo ya Google Chrome ambayo wengi tunaitumia kuweza kusearch mambo mbalimbali ambayo tunahitaji kuyapata kupitia internet na mtandao. Yote haya wamekuwa wakiyafanya ili kuweza kutoa heshima na kuonyesha kwamba wao ni Freemasonry. Lakini pia ukienda kwenye bidhaa yao nyingine ya Play Store unaweza ukahisi ni kama play button hivi, lakini nyuma ya pazia alama hii ya Play Store imebeba alama inayofahamika kama Sigil of Lucifer, yaani nembo ambayo inaonyesha kichwa cha shetani ambacho kinatumika sana katika ulimwengu wa Freemason, na kichwa hiki kipo kwenye mnyama ambaye amekuwa akionekana kwenye sanamu mbalimbali za Kifreemasonry anayeitwa Baphomet. Yote haya yamekuwa yakifanywa bila watu kujua na bila watu kutambua kwamba alama hizi zinamaanisha nini. Tafadhali usisite kuweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia share video hii hapa na rafiki yako, lakini usisahau kusubscribe Bongo Fasta.